Serikali ilikuwa na fununu kwamba kuna viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa ambao kwa namna moja au nyingine wangependa kuhujumu jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaletea Watanzania maendeleo. Wanasheria hao ambao walishinikizwa kwa taarifa tulizokuwa nazo na baadhi ya wanasiasa wetu walikwenda kufungua madai kwamba serikali imedaiwa na kwamba ndege hiyo ishikiliwe. Hawana uhalali wowote wa kufanya hivyo na wamesukumwa na baadhi ya wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu. Tuungane na serikali badala ya kuikebehi au kumkebehi rais. Tulipaswa tutoe solution ya hilo tatizo badala ya kukebehi, kwa sababu tutakapopata shida na yeye pia ni Mtanzania ataipata hii shida. Hebu tuweke mambo yetu, maslahi za kisiasa pembeni, ili tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaisaidia nchi na Watanzania kwa ujumla. Kwa mtu yeyote mwenye uchungu na nchi yake angepambana ili jambo linalohusu maslahi ya taifa likiwemo la kununua ndege hii lisikwame, na kama kuna mkwamo basi ashiriki kukwamua badala ya kushabikia. Serikali inafununu kwamba watu hawa hawa wanaohujumu jitihada za maendeleo pia wanahujumu hata hali ya usalama wa raia wetu kwenye baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Hili nalo linaendelea kufanyiwa kazi. Wanaopinga mambo ya maendeleo hawampingi Mheshimiwa Rais, bali wanapingana na Watanzania wote kwa ujumla. Hivyo basi ni vyema Watanzania mkaelewa ukweli wa hali halisi na mkapuuza mambo ambayo yanashabikiwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa. Serikali ya awamu ya 5 inawahakikishia kwamba ndege itakuja na wanaokwamisha jitihada za serikali za kuleta ndege watapanda wao na ndugu zao na watapanda pamoja na wafuasi wao. Na serikali hii pia haibagui Watanzania kwa itikadi za kisiasa, dini, kabila, rangi au tofauti wowote ule. Niwatajieni tu baadhi ya mambo ambayo wanasiasa hawa walishawahi kuyaingilia against government au Watanzania. Kwa mfano, walishawahi kushawishi wafadhili wasilete misaada tena hapa Tanzania. Watu hawa hawa walishawahi kuomba kwamba washirika wetu wa maendeleo wasituletee misaada. Tunachojiuliza kama serikali, hivi misaada isipoletwa anayekomolewa ni Rais Magufuli au ni Watanzania wanyonge ambao wangekosa madawa, huduma za maji, umeme na kadhalika? Lakini jambo ambalo linatutia faraja kama serikali na Watanzania wanaolitakia mema nchi yao au wazalendo kwa kifupi, ni kwamba pamoja na jitihada za hali ya juu za hawa watu ambao wamekuwa wanashabikia shida za Tanzania, washirika wa maendeleo sasa wameongeza ngazi, kasi ya ushirikiano na serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mifano ya wazi ni pamoja na tamko la serikali ya Marekani kupitia balozi wake kwamba Marekani sasa itaongeza kiasi cha misaada Tanzania, ziara ya tajiri mkubwa duniani Bill Gates ambaye pia ameonyeshwa kuguswa na kasi ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na kuahidi kutoa fedha zaidi. Lakini tuna ujio wa viongozi mbalimbali 15 ambao wamekuwa wakihudhuria nchi, wakifanya ziara nchini katika kipindi cha serikali ya awamu ya 5. Kubeza juhudi za Mheshimiwa Rais imekuwa ni hulka ya viongozi hawa wa siasa ambao wamekuwa wakifanya jitihada za dhati za kumbeza Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa anajitahidi kuleta maendeleo kwa wananchi, tena bila kujali kabila, dini na kadhalika.